Nataka niwasalimie kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena? Hata wale wako huko komiti nipungie yeye mkono kama unaniona. Mimi ndio Sifuna. Na Mheshimiwa Oburu Odinga, nikiwa nimesimama hapa Lugari, niko kwa wajomba wangu. Mimi mama yangu vile mnajua ni Msenya kutoka Chebaiwa, mahali inaitwa Nambilima. Sasa Mheshimiwa Oburu, mtu akiwa kwa wajomba wake, that is the safest place Luhyas believe. Hakuna mtu anaweza kuniguza nikiwa kwa wajomba wangu. Jambo ya pili, nabii, ukiona trakta imeingia unaipea kazi inatoshana na trakta. Sasa hawa watu 200 hata ungepea senator ya Homa Bay afanye hiyo kazi. Senator ya Nairobi, Senator ya Nairobi baye omundu mukhulu ngese ndibili naye masina bi, lakini tutafanya, si ndio? Enoli amese nolile mpaka mulie kwa Nairobi. Sasa Mheshimiwa Party Leader, nataka niwatambulishe ndugu zetu wachache ambao wako hapa wanafanya kwenye headquarters ya chama. Mnajua kijana wenu Philip Etale yuko hapa, ni director wa communications wa ODM. Nimeambiwa kuna party officials wa chama cha Mheshimiwa Jirongo wako hapa, wasimame tafadhali. Ni UDP. Wako wapi? Kwa sababu nimeambiwa wako hapa. Anyway, mimi nimefika hapa kwanza niombe msamaha, nilikuja kama nimechelewa. Party leader, tulikuwa tukuje hapa na mheshimiwa. Yeah, we just wanted to recognize you. Thank you very much, my brother. Tulikuwa tuje na Mheshimiwa Osotsi, lakini kwa sababu ya hiyo ndege imechelewa, Mheshimiwa Osotsi amesema niwapatie apology zake, lakini tutakuwa hapa na yeye tarehe 30 ili kuweza kumsindikisha huyu shujaa wetu Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Nyinyi wote mnajua kwamba Cyrus Jirongo alikuwa rafiki yangu, na nataka niwapatie historia fupi ya jinsi ambavyo mimi nimemjua Mheshimiwa Jirongo. Mwaka wa 91 huyu Sifuna ambaye anazungumza, nilikuwa sijafikisha hata miaka 12, nilikuwa miaka kama 10 hapo 11. Nilishikana na mama yangu, tuliambiwa kuna doo imekuja hapa Kakamega Town. Wale wanakumbuka kulikuwa na ofisi ya KANU pale opposite KCB hapo Moi Avenue pale Kakamega. Tukapanga line, mama amenishika mkono, amefunga leso, akaniambia leo tunaenda kula pesa ya KANU. Vile umefunga hivi, tutakula ya ODM leo. Sasa tukaenda pale party leader, mama akapewa 500. Na walikuwa wametuambia hiyo pesa usiingize kwa nyumba. Ukiingia unapata, unaingia Walia supermarket ama mama watoto mara moja, unageuza inakuwa unga, sukari, nini, unaingia nayo kwa nyumba. Mara yangu ya kwanza kusikia huyu kiongozi anaitwa Cyrus Jirongo. Baadaye nimekuwa mtu mkubwa 2017 natafuta kura pale Bungoma. Nilikuwa natafuta tiketi ya chama cha ODM nisimame ubunge wa Kanduyi, nikafanyiwa ile kitu na wale watu wa ODM, wale makateli wa ODM.
Nataka ukae Nairobi kwanza, Nairobi. Nairobi. Wewe ni mtoto wetu huko.
Sasa wakati wamenifanyia ile kitu, nimekaa kwa ofisi nafanya kazi yangu ya uwakili, nikaona mtu ananipigia simu ananiambia yeye ni Cyrus Jirongo. Nikashtuka nikasema, ala, mtu mzito kama huyu anatafuta kijana mdogo kama mimi kufanya nini? Akaniita, alikuwa na ofisi pale Westlands. Nimeenda tumekaa watu wawili. Jirongo akaniambia, wewe Sifuna, vile nakujua wewe utakuja kuwa kiongozi katika taifa la Kenya. Alikuwa ameshajua na anaona katika vijana, anaona talanta ambaye inaweza kuwa kiongozi. Akaniambia ODM wamekufanyia ile kitu, kuja nikupatie tiketi ya chama yangu na nitakupea support hata ya kifedha. Mimi najua unaweza kuwa mbunge wa Kanduyi. Na uzuri ya Cyrus, hakuwa anaogopa kukosolewa. Mimi kijana mdogo nikamwambia Cyrus, mimi vile naona, wacha nikaekae na huyu baba. Kwa sababu in my view it is better for me to be a small fish in a big pond than a big fish in a small pond. Unanielewa? Akacheka akasema unaita chama yangu small pond. Nikamwambia hapo ndio niko Cyrus. Baada ya wiki chache chama cha ODM kikabadilisha mawazo, kikasema Sifuna, tulikuchezea rafu kule Kanduyi, lakini tunataka kuchezea mtu mwingine rafu Nairobi na tukupee tiketi ya Nairobi.
Kanyaga Nairobi, Nairobi sasa.
Haya, yule jamaa Ule jamaa alikuwa amepewa hiyo ticket akafanyiwa ile kitu, mimi nikapatiwa ticket.
Kijana ODM.
Tukatoka draw. Si ndio? Wakati Jirongo alisikia nimepewa ticket ya senator ya Nairobi, akaniita tena kwa ofisi yake. Akaniambia, "Congratulations my brother. I told you wewe lazima Mungu atafungua njia zako, lazima utakuwa kiongozi." Na akaniambia familia yangu yote, supporters wangu wote, wote ambao wanapiga kura Nairobi, mimi nitakuombea kura ukuwe senator wa kaunti ya Nairobi. Na akanimina kitu ya kampeni. Ala, kwani nitaficha na si nitasema tu ukweli. Akanimina kitu nikaingia ground. Nikachapa siasa yangu ya Nairobi, ilikuwa time imeenda sana, lakini bado nilizoa kura 700,000 nikakuwa namba 2. Na ndio hawa wadosi wa ODM wakaona kwa podium wakasema huyu Sifuna huyu anaweza kukua SG. Party leader, less than 4 months baada ya kufanyiwa ile kitu kwa nomination, mimi ni SG wa chama. Semeni Mungu ni mkuu. In 2018 February, I am named the SG of ODM. Na huu ni mwaka wangu wa 9 nikiwa kama SG wa chama.
Na bado uko pale.
Nimefika hapa tukakuwa tunaendelea kuzungumza kila wakati. Cyrus akiwa na issue anakuita, mna consult kama viongozi, jamii yetu inaenda wapi, sisi kama jamii ya Mulembe. Akakuja 2022 nikisimama kura, Cyrus supported me. Party leader Cyrus supported me, Mheshimiwa Jirongo. Tukakuja tukakuwa marafiki. Wakati mwingi anajua Sifuna ni wakili, anakuambia Sifuna, kuna deal hapa, unaweza kuja uandikie hawa mkataba ukule kitu mtoto wetu. Ananiambia kuna deal hapa, Sifuna, kuja uwapee legal advice, utakula kitu. Siku ingine ananiita, ametoana na watu wanajiita Alpha House, sijui walitoana wapi hawa kufanya interviews.
Vijana wa baba.
Akaniambia Sifuna, I want you to be the first panelist kwa hii interview yangu. Na yeye si journalist. Akasema tunataka tu tuongee kama wanaume, tusemeke ukweli hapa Kenya. Nikamuuliza Cyrus, utakubali hata mimi nikuulize maswali? Akasema Sifuna, mimi hakuna kitu naogopa. Wewe niulize ile swali unataka kuniuliza, nitajibu. Na ndio mliona ile interview tulifanya na Jirongo. Karibu masaa 2 nikimuuliza wewe Jirongo, tuambie tu ukweli. Hii pesa ya YK mlikuwa mnatoa wapi? Mlisikia vile alijibu? Unajua Jirongo alikuwa kiongozi ambaye wanaita kwa kizungu thick skin. Kuna wengine ukiwakosoa tu hata kidogo anakutumia polisi. Hata kwa Facebook tu mtoto akiandika wewe ni bure, anakutumia makumi. Wengine hawataki kukosolewa. Tunataka mheshimiwa party leader. Kiongozi mzuri ni yule ambaye yuko tayari kuambiwa hapa unapotea. Hapa unapotea. Hata wengine hapa Kakamega kwa sababu wanajua Sifuna msimamo wangu, wananipangia magunzi nikikuja mkutano ya Kakamega. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Mnawajua? Mnawajua? Washindwe wasishinde. Wacha niwaambie leo, siasa ni ushawishi. Siasa huwezi kunilazimisha nione point yako, nikalishe chini uniambie mimi naona twende hii kwa sababu ya hii na hii na hii na hii. And that is who Cyrus Jirongo was. So I am here to mourn a great man. Na mimi kwa sababu Jirongo alikuwa anapenda ukweli na aliniambia Sifuna, watu uwe tu, lakini ukweli tutazidi kusema. Niseme nisiseme? Party leader, Wakenya wanaishi kwa uoga. Wakenya wanaishi kwa uoga. Mimi nilisema haijalishi kama unatujengea barabara, lakini kama tunaishi na uoga, hiyo barabara hatutaki. Mimi baada ya Cyrus kufa, kila mahali nikienda, Waluya wananiambia wewe Sifuna, wewe ujichunge, wewe ndio next. Ngoja niwaambie, lakini nataka niseme hapa, hakuna mtu ambaye atanitoa kwa ukweli na hawezi kuninyamazisha. Hata Cyrus kama amenyamaza, sauti yake tutaisikia kupitia haki ikitendeka katika taifa hili letu la Kenya. So mimi nataka Mungu amweke Cyrus mahali pema peponi na amsalimie Baba Jacob akienda kule, amwambie vijana ambao uliwacha wako tayari kufanya kazi ambayo uliwaachia wafanye. Party leader, nataka niseme mambo mawili hapa. Sisi ambao tuliwachwa kwenye chama, we want you to succeed as a party leader. We want you to succeed and we are behind you to succeed. And the key to success, mimi huwa nasema formula ya hii chama ni rahisi sana. Ukiwa na kitu chochote kiko kwa meza ama swala gumu, unajiuliza swali moja tu, what would Raila do? What would Baba have done kama ni yeye angekuwa pale? The thing that made Baba a great leader, he used to consult everyone, all of us. Mheshimiwa party leader, ungekuta mtu hapa Lugari, wewe unamdharau unasema ah, Aka ni kamzee tu, kumbe yako na baba namba ya Raila, wanaongea usiku, anamwambia wewe unaonaje hii maneno? Anasema wewe enda namna hii, wewe enda namna hii, fanya namna hii, fanya namna hii. My only advice to the leadership of the party is let us consult. Mheshimiwa Oburu Oginga, I want you to succeed and I want you to avoid these people who tell you ati wewe utapeana direction peke yako, kwa sababu wanajua wanaweza kukukona mahali wakufungie mahali waseme wewe ndio useme hivi vitu. Usikubali vile Mheshimiwa Kajwang' amesema kuja hapa Lugari, na mimi hapa Lugari najua ni watu ya one term, hata usikuje kuuliza, watakuambia utembee kila mahali, utembee kila mahali. Ukuje Bungoma atakwambia Bungoma ni one term, ukuje Nairobi tukwambie ni one term, alafu tufanye uamuzi kama chama. Consultation is the most important thing. Mwingine alikuja hapa, ndugu zetu wengine na ni majirani zako Mheshimiwa Party Leader, wanaongea ni kana kwamba uamuzi wa nani tutaunga 2027 mumeshafanya. Mulifanyia wapi? Mulihusisha nani? Mulisemea wapi? Mimi kama katibu mkuu wa chama, I know for a fact we have not made the decision on how we are going into 2027. Na hiyo decision we will make it together. Tutafanyia sisi wote, hata hawa mama wa hapa Lumakanda, usiwadharau huyu mama. Huyu ndio mama ameshikilia chama hapa ODM Kakamega. Number 2, hatujatuma mtu yeyote kama chama cha ODM kuzungumza na mtu mwingine kuhusu sijui nafasi gani katika sijui serikali gani. Nani amekutuma? Nani? Nyinyi mmetuma mtu aongee na Ruto ati watuongezee nafasi? Hatujatuma mtu yeyote. So, Mheshimiwa Party Leader, kuna watu hapa walikuja wanafikiria hatujui, alafu wamekuja hapa wanaanza kutuambia ati sasa wanataka mazungumzo rasmi ati ODM na UDA ati tugawane viti. Viti gani unagawana bwana? Kama hiki kikijipanga tunaweza kutoa rais. Nyinyi mnaona hakuna rais West. Huko Luo Nyanza hakuna rais. Huyu Kajwang' tukimwalika nyuma yake hawezi kuwa rais. So hao ambao wanazungumza wangoje uamuzi ufanywe na wanachama ndio wakuje kutuambia. Mwisho kabisa wanalia, wanalia party leader.
Chama la Kakamega.
Ati hao UDA wanaingia mpaka kwa bedroom huko pahali walisema ilisemekana mhajayota wameingia. Mimi nataka nikuulize swali moja. Niwaulize swali. Ukishafungulia fisi imeingia ndani ya zizi la ng'ombe ama kondoo yako, utaambia hiyo fisi ati uanze na hii kondoo usianze na hii? Si inafyeka yote? Nyinyi ndio wenye kufungulia UDA mlango ya nyuma, wameingia mpaka kwa bedroom. Muache kulialia. Vile mliwafungulia muwafukuze, si ndio? Hawezi kuja kutulilia sisi. Na nataka mwisho nimwambie Mheshimiwa Ruto, chama cha ODM hakikudai kitu chochote. Mtu asikuje kwako akuambie ati kuna kitu tunataka. Kitu ambayo tunataka kutoka kwa Ruto ni moja tu, aheshimu mkataba ambao aliandika yeye mwenyewe na Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga. Wauliza ni Ibrahim nalomena mweta olabona silo bacha kukukula bali Sifuna kana silalo ngobolera mali che. Asante sana, nataka nichukue fursa hii ya kwamba pia ndugu yetu Enoch Kibunguchy pia na yeye ametuacha. Kwa hivyo tunaomba tu kwa heshima wale ambao tumeketi tusimame tu for 1 minute na tutoe kofia kwa heshima ya Mheshimiwa Kibunguchy, lakini Mungu atatulinda.
Chama la Kakamega lilali. Hiyo usisahau.
Asante sana, Mungu aweze kumrehemu, amweke mahali pema peponi. Nataka nichukue fursa hii kwa heshima kubwa Nimkaribishe party leader wetu Mheshimiwa Oburu Oginga Odinga.